Miongoni mwa vitu vya kushangaza kwa wenzetu wa mataifa yaliyoendelea ni kuwa watu hawazeeki haraka na miili yao haichoki kirahisi. Hili ni swali ambalo watu wengi hujiuliza, na wakati mwingine tunafikia hitimisho kuwa mazingira na mitindo ya maisha huwabeba na kuwafanya wawe na afya tele hata wakiwa wenye umri wa utu uzima au hata kuelekea uzeeni. Kwa mazingira ya Kitanzania, mtu mwenye umri wa miaka zaidi ya 70 tunamuita mzee, na hata kuna baadhi ya mambo kwake inakuwa ngumu kuyafanya, hivyo tunamchukulia kuwa uzee umeshaanza kumtafuna. Lakini kwa wenzetu mambo ni tofauti kabisa. Mtu ana miaka zaidi ya 74, lakini mambo anayoyafanya kuna uwezekano hata vijana wa miaka 30 au 40 wa Kitanzania hawayafanyi. Ndiyo, wengi hawayafanyi. Unaweza kujiuliza, nataka kuzungumzia nini au namlenga nani hapa? Si mwingine ni bwana mkubwa, mtaalamu wa maigizo kutoka Hollywood, Bwana Samuel Jackson. Kwa wapenzi wa filamu mbalimbali, hasa kutoka nchini Marekani, ukisikia filamu hiyo yumo Bwana Samuel Jackson, basi hakuna anayeuliza mara mbili mbili. Inaaminika moja kwa moja kuwa filamu hiyo ni nzuri na lazima itakuvutia. Iwapo ukisikia mtu anauliza filamu ya Samuel Jackson kama ni nzuri au mbaya, basi tambua kuwa mtu huyu sio mpenzi wa filamu za Kimarekani au hamfahamu mwigizaji huyu. Hivyo katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Rashidi Ukwega, tutakuletea kila taarifa kuhusu mwigizaji huyu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Samuel L. Jackson ni mwigizaji anayefahamika na kuheshimika sana, ambaye amekuwa na taaluma ya kuvutia kwa zaidi ya miongo minne. Ingawa anajulikana kwa sauti yake ya kipekee na muonekano wake, kuna mengi zaidi kwake kuliko kazi yake ya kuigiza na vile anavyoonekana kwenye runinga. Ameonekana katika filamu zaidi ya 150 na vipindi mbalimbali vya televisheni. Mwigizaji huyu tumemwona kwenye filamu kama vile Pulp Fiction, Django Unchained na filamu za Marvel Cinematic Universe ambamo anaigiza kama mhusika Nick Fury. Hapo awali nilikugusia suala la umri na inawezekana hukunielewa. Kiufupi ni kuwa Jackson alizaliwa Washington DC mwaka 1948 na akakulia eneo la Tennessee. Hapo ukipiga hesabu unapata miaka zaidi ya 70, lakini bado yupo ngangari kwenye maigizo. Samuel Jackson ana ndugu wawili, mdogo wake wa kiume na dada ambaye ni mkubwa kwake. Baba yao alifariki wakati Jackson akiwa mtoto mdogo sana, na mama yake alikuwa akifanya kazi kiwandani ili kutunza familia yao. Licha ya changamoto alizokutana nazo alipokuwa akikua, Samuel Jackson aliweza kushinda dhiki na kutimiza ndoto zake za kuwa mwigizaji. Samuel Jackson ni baba wa mtoto mmoja. Hapo wengine wataanza kujiuliza, inawezekanaje mtu wa miaka 75 kuwa na mtoto mmoja? Maisha ni kuchagua. Yeye alichagua kuwa na familia ya mtoto mmoja, kwani hapa wengi tulitarajia itakuwa kama huku kwetu Afrika, babu wa miaka 70 anaweza kuwa na watoto 20 na wajukuu 120 na tania. Samuel Jackson alikutana na mkewe Latonya Richardson wakati wote walipokuwa wanafunzi wa chuo cha Morehouse kilichoko huko Atlanta. Wawili hao wameoana kwa zaidi ya miongo minne na wana mtoto mmoja kama nilivyokudokeza hapo awali. Mtoto huyo anatambulika kwa jina la Zoe. Samuel Jackson na mkewe wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana na wanaonekana kuwa na mahusiano yenye nguvu sana, kwani mkewe huyo amekuwa akionekana mara kwa mara katika kazi na maisha ya Jackson na amekuwa akimuunga mkono kupitia misukosuko mbalimbali katika tasnia ya burudani. Samuel Jackson akiwa chuoni huko Morehouse, Atlanta, alivutiwa sana na uigizaji, hivyo akajiunga na idara ya maigizo ya chuo hicho. Baada ya kuhitimu, alihamia jijini New York kutafuta kazi ya uigizaji na akaanza kuigiza katika utayarishaji wa jukwaa na majukumu madogo madogo ya uandaaji wa filamu. Katika miaka ya 80 alianza kupata majukumu makubwa katika filamu na vipindi vya televisheni, ikijumuisha uigizaji wake katika filamu ya Spike Lee, Do the Right Thing. Katika miaka ya 1990 alipata umaarufu mkubwa na sifa kuu kwa uhusika wake kama Jules Winfield katika filamu ya Fiction Pulp, ambayo ilisaidia kumpa umaarufu na kumweka katika safu ya waigizaji wa orodha A huko Hollywood, yani wale waigizaji wanaoangaliwa sana na ambao wanapata kazi za kutosha. Katika kazi zote alizowahi kuzifanya Bwana Samuel Jackson, uhusika wake katika Fiction Pulp na Django Unchained utabaki kukumbukwa daima. Katika Fiction Pulp, Jackson aliigiza nafasi ya Jules Winfield, mwimbaji aliyekuwa na monologue ya kukumbukwa na mvuto wa kunukuu maandiko.
Filamu hiyo ilikuwa na mafanikio makubwa na ya kibiashara, na uigizaji wa Jackson ulisaidia kumtambulisha kama mwigizaji mkubwa sana katika soko la Hollywood. Filamu hiyo ilikuwa na mafanikio makubwa ya kibiashara. Filamu ya Django Unchained pia ilikuwa na mafanikio mengine makubwa kwa Jackson. Inatambulika kuwa moja ya mambo ambayo yanamtofautisha Samuel Jackson na waigizaji wengine ni sauti yake ya kipekee. Mbali na sauti yake, Jackson pia anajulikana kwa ustadi wake mkubwa kama mwigizaji. Amecheza nafasi mbalimbali katika kazi yake, ikiwemo nafasi za ucheshi, na amethibitika mara kwa mara kuwa na uwezo wa kushughulikia aina yoyote ya jukumu analopewa anapokuwa akiigiza. Licha ya mafanikio yake, Samuel Jackson haonyeshi dalili za kupungua kasi na anaendelea kuwa mwigizaji anayetafutwa sana. Mipango ya baadaye ya Samuel Jackson inajumuisha kuendelea kufanya kazi kwenye filamu mbalimbali na kujipa changamoto kwa kushirikiana na waigizaji wanaokuja. Kwa utaalamu wake, ustadi na umaarufu wa kudumu kwa taaluma yake, ustadi na umaarufu alionao, ni wazi kuwa Samuel Jackson ataendelea kuwa mwigizaji mkuu Hollywood kwa miaka ijayo licha ya kuwa umri wake ni mkubwa. Kuna mambo machache ambayo yanaweza yasifahamike sana kuhusiana na mwigizaji huyu. Kabla ya kuwa mwigizaji, ana degree katika biolojia ya bahari, elimu aliyoipata katika chuo cha Morehouse huko Atlanta. Kabla ya kuwa mwigizaji, alivutiwa sana na uigizaji, hivyo akaamua kujiingiza katika tasnia hiyo na kuachana na taaluma aliyokuwa akiisomea. Ni mwoga wa nyoka. Licha ya sura yake kuwa mtu mgumu na anayejiamini, Jackson ana hofu ya nyoka na amekiri kwamba huwaona nyoka kuwa wanatisha. Hofu hii imemfanya iwe ni vigumu kwake kurekodi matukio fulani katika filamu ambayo yanahusisha nyoka. Ni mpenzi wa mpira wa golf. Mbali na uigizaji, Samuel Jackson pia ni mchezaji wa gofu na amekuwa akiupenda sana mchezo huo. Amecheza katika mashindano na hafla mbalimbali za gofu kwa miaka mingi, na mara kadhaa wanapokuwa kwenye seti za kurekodi filamu mbalimbali, amekuwa akicheza mchezo huo kama sehemu ya mazoezi. Mbali na kazi yake ya uigizaji, Samuel Jackson pia anajulikana kwa juhudi zake katika kufanya ufadhili na ameunga mkono mashirika mbalimbali ya ufadhili kwa miaka mingi sana. Amefanya kazi na mashirika kama vile UNICEF, vilabu vya wavulana na wasichana vya Amerika na mashirika kibao. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo. Tafadhali usiache kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, na kwa wale wanaohitaji kutuma maombi ya video zao, tafadhali niandikie kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi. Kwanza ni follow, kisha unitumie ujumbe. Asante na tukutane tena kwenye video nyingine.